Ujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Ubovu wa barabara katika dampo la kutupia taka lililopo Pugu Kinyamwezi jijini Dar es Salaam umesababisha takataka kukaa muda mrefu pembezoni mwa baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam na hivyo kuleta hofu kwa wananchi kuhusu uwezekano wa kuugua magonjwa ya milipuko. Kurasa leo imeshuhudia mlundikano wa taka katika baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam, ambapo mmoja wa wakandarasi wa kuzoa taka hizo akizungumzia changamoto hiyo ameiomba serikali kulipa uzito tatizo hilo kabla ya kutokea madhara yatakayosababishwa na taka hizo kukaa muda mrefu katika maeneo hayo.
Dampo gari zinapokwenda kule zinazama, pia zikitoka kule zinakuja zinakuwa zimefika huko zimekuwa ni mbovu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuna taka zimezalishwa huku tayari kwa wananchi, lakini gari inapokwenda kule inakuwa inashindwa kurudi kwa wakati ili kwenda kuweza kufanya zoezi lingine. Mwananchi anapokuwa tayari amezalisha zile taka anakuwa hawezi akaelewa kwamba kuna kitu gani ambacho kinaweza, yani kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Lakini tunapofika kule gari zinakuwa hazirudi kwa wakati. Hii inakuwa changamoto kubwa sana ambayo inaweza kusababisha mlundikano wa taka. Nani? Ningeshauri serikali, kwa mfano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam sasa hivi kuna wilaya 5. Cha kufanya ingeweza kwamba kuweza katika ndani ya hizi wilaya kukawa kuna zikaongezeka dampo zingine za ziada, ili kwamba dampo moja inapoleta tatizo basi yani gari zielekee katika sehemu nyingine katika wilaya nyingine.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Utafiti uliofanywa mwaka jana kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi hapa nchini unaonyesha kuwa maambukizi ya virusi hivyo kwa vijana yameongezeka, hasa kwa vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 24. Kaimu mkurugenzi wa mwitikio wa kitaifa kutoka Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS, Audrey Njelekela amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza katika mkutano wa siku mbili wa kujadili maendeleo ya vijana katika afya, elimu na upatikanaji wa ajira ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la maendeleo ya vijana la Restless Development.
Tumejikita kwamba tutatoa elimu kwa vijana, na kupitia hizo kamati kwa kushirikiana na wadau tunatoa elimu kwa vijana kwenye masuala ya kinga, jinsi ya kujikinga na maambukizo ya virusi vya ukimwi. Kwa utafiti uliofanyika mwaka jana ukiratibiwa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi, imeonyesha maambukizo au ushamiri wa virusi vya ukimwi umepanda zaidi kwa vijana wa umri wa miaka 10 mpaka 24. Na katika maambukizi ya hayo mapya yako asilimia 40 iko kwa vijana. Na katika hiyo asilimia 40, asilimia 80 iko kwa vijana wa kike wa umri wa miaka 10 mpaka 24.
Uwekezaji katika vijana umekuwa ukifanyika nchini Tanzania katika kipindi kirefu, lakini wakati huu sasa tunajaribu kuona kwa pamoja ni namna gani vijana wanaweza wakaja na suluhisho la changamoto ambazo wanakumbana nazo. Yapo mambo mengi ambayo yanawagusa vijana, swala la ukosefu wa ajira, swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi, swala la ubora wa elimu na mahitaji ya soko la ajira, swala la ushiriki wao katika kufanya maamuzi mbalimbali na ngazi za uongozi, bado yamekuwa na maswali mengi. Sasa vijana hawa wanapata fursa ya kuweza kukutana na hawa wadau ambao kwa namna moja au nyingine wana nafasi ya kuweza kushiriki katika kutatua.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini ya Tigo kwa kushirikiana na kampuni ya kutengeneza simu za Tecno leo wamezindua simu mpya aina Tecno Camon X, ambapo mteja wa Tigo akinunua simu hiyo atapata kifurushi cha intaneti cha Tigo kwa muda wa miezi 6. Meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amesema moja ya kifurushi ambacho mteja wa Tigo atapata mara baada ya kununua simu hiyo ni GB 3 ambazo atazipata kila mwezi katika kipindi cha miezi 6.
Njia ya tatu ya kuweza kupata simu hii ni kwenda kwenye menyu yetu mpya. Menyu yetu mpya ya nyota 147 nyota 00 alama ya reli, nenda kwenye duka la simu utaweza kuona simu hii. Na hii njia ya tatu inakupa fursa wewe mteja wetu, kama unapenda kulipa kidogo kidogo au kwa kudunduliza, basi hii ndio fursa yako ya kuweza kulipia simu hii aidha kwa miezi 3 au miezi 6.
Tumeishusha bei na imefika kwenye bei ambayo Watanzania wengi wanaweza kuinunua, lakini wakaenjoy vitu ambavyo vinapatikana kwenye simu hii na mtandao wa Tigo. Na utaona hata ofa inayopatikana 3 GB kwa miezi 6. Kwa kila mwezi wewe unapata GB 3 mpya, unapata GB 3 mpya. Unaendelea kutumia internet lakini na vitu vingi vizuri vinavyopatikana kwenye Camon X.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.